Naitwa Harith Kikwale, ni system analyst and software developers. Leo nimeandaa presentation katika data driven decision making ambayo nimeita customer focused metrics and KPIs. Kwa nini nimeandaa mada hii? Ni kwa sababu wengi humu sisi ni wafanyabiashara na biashara nyingi zinahitaji wateja. So nimeandaa matrix hizi. So, katika matrix hizi zipo nyingi and KPIs, lakini nilichagua zipo kama saba hivi, ila katika hizi saba mimi nita present mbili mojawapo. Nita present customer acquisition cost, lakini pia nita present customer lifetime values. Tuangalie kama sisi wafanyabiashara tunawezaje kuzitumia hizi KPIs ili kuweza kufanya maamuzi kwenye biashara zetu ambayo yatakuwa na tija katika biashara. Kama kawaida, the purpose of business is to create and keep a customers, kama anavyozungumza Bwana Peter Drucker kwamba madhumuni ya biashara ni kutengeneza wateja, lakini pia na kuhakikisha wale wateja wanaendelea kuwa kwenye biashara na wewe kuweza ku earn. That's why ukiangalia maana yake hii kwamba inaendana na customer acquisition, lakini pia na customer lifetime values. Unapokuwa na wale wateja kwenye biashara yako, namna gani ya kupima value zao kwenye biashara yako and how to create strategies to maintain them, to retain them to your businesses. So customer acquisition cost, tunaposema customer acquisition cost, hii ni cost ambayo inapatikana ya kumpata mteja mmoja, new customers. Yani unapokuwa unaenda kuwatafuta wateja, umetumia either marketing costs, ukalipia Google Ads, ukalipia Facebook Ads huko and Instagram, lakini pia kuna mambo ya sales spend, ukafanya salaries, lengo tu kuhakikisha kwamba unawapata new customers. Lakini sometimes unaweza na biashara una softwares ambao unailipia subscriptions. Kwa zote hizo cost tukizijumlisha, halafu katika ile kota kama tumewapata wateja labda kadhaa, tunachukua kiasi cha pesa kilichotumika tunagawa kwa idadi ya wale wateja tuliowapata, tunapata kila mteja mmoja amecost kiasi gani. Sasa hicho kiasi ambacho tutakachokuwa tumekipata kwa mteja mmoja amecost kiasi gani kupatikana, ndio tunaita customer acquisition cost. So formula yake ni kama hivi tunavyoona, tunachukua sales spend plus marketing spend tunagawanya kwa new customers. Kwa hiyo wewe kama una biashara yako lazima uhakikishe kwamba katika wateja niliowapata aidha kwa kota au kwa mwezi au kwa muda gani ambao wewe utakuwa umeuseti, lazima uhakikishe kujua kwamba hawa wateja niliowapata kila mmoja amenicost kiasi gani kwa zile gharama nilizotumia kuwatafuta, kwa sababu wengi tunatumia social medias, tuna promote, lakini tunafanya salaries, tunalipia subscriptions, labda kama tunatumia softwares. Zote hizo tunazichukua tunazicombine pamoja, tukigawa kwa wale wateja tuliowapata, ndio tunasema ni customer acquisition cost. Sasa kuna wakati una uwezo wa kutumia pesa nyingi sana. Kwa mfano let's say umefanya Google, umefanya Facebook ads. Lile tangazo lako la Facebook kuna gharama ulitumia, labda ulitumia tuseme labda 500,000 mfano, tuchukue pesa ndogo tu, tuseme ulitumia 500,000 kupromote ile tangazo. Walireview ile tangazo ni watu labda 5,000, lakini katika wale 5,000 waliokuja kupurchase kwako walikuwa labda 10 tuseme. Sasa hao 10 uliopata kutoka Facebook na ulitumia 500,000, maana yake tutachukua 500,000 gawanya kwa 10, tutapata acquisition cost kwamba ni 50,000 kwa kila mteja. Kwa hiyo lazima ukeep kwamba hawa wateja niliwapata, huyu mteja ametumia kiasi kadhaa ili mimi kuweza kumpata. Sasa you should maintain aweze kukurudishia ile cost ambayo ulitumia kumpata yeye. Au wakati mwingine unaweza kawa umefanya Google Ads labda ukatumia kiasi hicho cha 500,000 labda, and then wakaview ile Google Ads yako wakaview watu labda 5,000 the same, lakini waliokuja kupurchase direct katika hilo tangazo ni watu 100.
Lakini nusu ya hawa 150 ni wapya, kwa sababu sometimes unaweza ukaposti wakaona watu ambao tayari walishakuwa wateja wako. Kwa wale wapya ambao ni 50 na umetumia 500,000, ukidivide unakuja kupata acquisition cost ni shilingi 10,000. Sasa mara nyingi hizi zinatusaidia kuweza kuangalia ni channels zipi ambayo inaweza kawa ni nzuri kuitumia na inaweza ni cost effective katika biashara yako, kwa sababu unaweza ukaspend kwenye channel ambayo inakuletea wateja wachache alafu umetumia gharama kubwa, lakini kuna channel nyingine ukiitumia unapata wateja wengi. Kwa hiyo ukiwa na hizi processes za kufanya customer analysis ukawa ukacalculate customer acquisition cost ya kila mmoja, maana yake uta decide niweze kutumia channel ipi zaidi na kuinvest zaidi ili kupata wateja. Kwa hiyo tukitumia data za namna hii zinaturahisishia kuweza kufanya maamuzi ambayo ni right. Mfano ndo kama hivyo tumeshasema, let's say marketing spend tumetumia milioni 10, sales cost tukatumia labda milioni 5 ndani ya mwezi au kota, and then tukapata wateja labda 300. So ili kupata customer acquisition katika wateja 300, maanake tutachukua 10,000 jumlisha milioni 10 jumlisha milioni 5, tunagawanya kwa wale 300 and then tunapata kila mmoja amecost kiasi gani. Kwa hiyo tunakuwa nao kwenye biashara yetu. Sasa kwa nini customer acquisition cost? Kwanza ni profitability. Inatusaidia sisi kwa sababu lengo pia la biashara ni kupata profit rather than having a customers but to have a profit. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe una spending badala ya kutumia pesa nyingi kwa wateja ambao lifetime yao ni ndogo na value yao ni ndogo, una uwezo wa kuengage kwenye wateja ambao wana lifetime kubwa na hata ukiangalia acquisition cost yao ni ndogo. Lakini pia kwenye marketing efficiency kama tulivyosema, unaweza ukaangalia ile channel ambayo acquisition cost yake ni inakuletea wateja ambao ni powerful, lakini wananunua vizuri kuliko ile channel ambayo sometimes haupati kabisa wateja. Kwa hiyo unajikuta unatumia high acquisition cost kuliko channel nyingine. Kwa hiyo marketing efficiency ni nzuri, na hapa unaweza kufanya A/B testing ili kuweza kujua kati ya platform moja na nyingine ipi ni nzuri kuitumia katika kufanya marketing. Lakini pia kuna lifetime ratio ya lifetime value pamoja na customer acquisition cost. Tunasema biashara ambayo itakuwa kwenye sustainability nzuri ni ile ambayo ratio kati ya lifetime value ya mteja na ile customer acquisition cost yake yani lifetime value ni mara tatu ya ile customer acquisition cost yake. Kwa hiyo kama wewe utajikuta una spend kwa mteja ambaye umempata kwa milioni 5, lakini yeye anapokuja kupurchase, yani ndani ya mwaka mzima ana purchase kwa 10,000, lakini wewe uliengage more investment kumpata milioni 5 milioni 10, lakini mwaka unaisha labda amenunua amekuingizia wewe value ya 10,000 au 100,000. Maana yake huyu mteja bado hajakuvalue kwenye biashara yako, bado utaendelea kuwa kuna cost bado unahitaji uweze kuicover kwa huyu mteja. So lakini ni investor confidence. Kwa mfano startups nyingi huwa wana predict customer acquisition cost ya startups ili investors waweze kuinvest. Kwa hiyo kama customer acquisition cost inakuwa ni strong to signal investors that you grow, of course inasaidia investors kuweza kujua, kwa mfano au kampuni ambayo ni startup ina acquisition cost kubwa, maana yake hata investors ni ngumu kuinvest kuliko ile kampuni au startups ambayo acquisition cost yake ni ndogo kuwapata wateja. Lakini pia kuna strategic decision making kama ambavyo tulivyosema, ukiwa na customer acquisition cost yanakusaidia wewe, umeshapata wateja wako, una uwezo wa kuwa segment. Kwanza una uwezo wa kuseti price kwa wale wateja uliopata, kwa sababu utajua gharama gani nimeitumia kwenye kuwapata. Lakini pili, Inatusaidia kuwa segment customers. Utajua hawa ni high value, hawa sio high value. Kwa hiyo unaweza ukaset strategies kwa wale ambao ni high value, namna gani niweze kuishi nao kwenye biashara yangu, na wale ambao ni low value, how can I go within our businesses. Sometimes anaweza akawa mteja umempata the same labda milioni 5, lakini katika ile value yake alionayo, kuna baadhi ya makampuni of course, ile value ya mteja alionayo ndo sometimes inafanya baadhi ya makampuni kuset hata strategies za kuweka gawio. Yaani kuna wakati mteja umetumia gharama ya milioni 5, lakini kwa kipindi ambacho upo naye amesha kufikishia zaidi ya milioni 100 au milioni 50, sawa eh? Kwa hiyo huyu mteja alikufikishia milioni 100 au milioni 50 ambao wewe ulipata acquisition cost yake milioni 5, ni rahisi kumwekea hata commission, yani akawa anapata shilingi fulani kwa muda fulani. Unapokuwa unafanya hivyo, maana yake unaendelea kumkeep kwenye business yako na unakuwa bado uko kwenye faida, kwa sababu tayari amesha kuingizia faida, ingawa lazima uwe makini pia, kwa sababu unaweza kuwa na wateja, kuna wengine pia umetumia cost kubwa hawajarudisha, na kuna ambao pia umetumia kama hivyo wamesharudisha na zaidi. Kwa hiyo inawezekana ile fidia ya juu ya wengine ndio ikaja kufidia hao ambao hawajarudisha. Hiyo ni lifetime ni customer acquisition cost. Tumeishia hapo kwa haraka haraka. Nani ambaye hajaelewa au kama kuna ambaye anaweza kaongeza lolote kwenye customer acquisition? Hakuna? Okay. Sasa naendelea kwenye customer lifetime value. Customer lifetime value hii ni kiasi cha pesa ambacho tuna expect kutoka kwa mteja baada ya kumpata. Yaani anapokuwa na purchase kwenye biashara yetu anatuingizia kiasi gani au ametuingizia kiasi gani, ndio tunasema customer lifetime value kwa muda fulani. Sasa tunapataje customer lifetime value? Tunachukua value aliyo purchase, kiasi alicho purchase na frequency. Kwa mfano leo amekuja amepurchase, kesho amekuja, that's the frequency. Lakini pia lifetime span kwa muda gani, labda ni kwa mwaka au kwa kota, inategemeana na kampuni au kwa mwezi. And then tunazidisha na gross margin. Baadhi ya makampuni hawazidishi gross margin, lakini tunashauriwa kuzidisha gross margin ili kupata the exactly profit ambayo tutakao tumeipata hapa. Kwa hiyo mfano unakuwa na wateja kama hivi and then unaweza ukawa arrange namna wanavyokuwa na purchase, lifetime value zao, frequency na is that the lifetime value. Kwa hiyo kuna namna ya kuwapata. Kwa hiyo mara nyingi kuna software ambazo ukizitumia kwenye biashara yako zinakusaidia kupata vitu vya namna hii. Sasa swali naliacha, sijajua kwa biashara kama ya wale wanahitaji hawa maduka madogo madogo haya ya mtaani haya, je, wanaweza wakatumia this concept kukeep wateja wao na kujua lifetime value zao, au biashara kama saluni wanawezaje? Kwa hiyo hilo ni swali nimewachia, mnaweza mkalijibu. Lakini hivi ndivyo namna ambavyo unaweza ukapata wateja wako na kuwa na model nzuri ya kuwastore. Sasa cha mwisho, hauwezi ukawa na data za namna hii bila kuwa na business data. Na business data kama tunavyojua, miongoni mwao ni customer data. Kwa hiyo ili hivi vitu vyote uwe navyo, lazima uwe na proper management ya customer data within your businesses, ili ujue ni mteja fulani ndani ya hii miezi amenunua kiasi gani. Maanake lazima uwe naye, badala ya kuwa naye kwenye, na tunashauri kutumia software kwa sababu software ni automated. Badala ya kuwa naye kwenye kidaftari, unaweza ukachukua muda unaumiza ili kupata lifetime value yake. Kwa mimi ninasema nimeishia hapo. Thank you for listening.